Mpenzi wa simulizi, nakukaribisha katika simulizi itwayo Magoli Matatu. Asante nyingi zikufikia wewe hapo unaye subscribe, unaye like, unaye share na kucomment. Karibu tuendelee kuwa sote. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na kudondosha comment yako hapo. Basi ni Magoli Matatu sehemu ya kwanza. Tuendelee kuwa sote. Karibu. Anaitwa Edson. Ni mtoto wa pekee katika tumbo la mama yake. Kwani Edson alizaliwa peke yake tu. Hakuna mtoto mwingine aliyezaliwa. Basi kwa kuwa na upekee katika familia yao, Edson alipendwa sana na wazazi wake. Japokuwa walikuwa ni wakulima, ila walijitahidi sana kumtunza na kumlea Edson. Maisha ya Edson yalikuwa ni yenye furaha sana, yeye pamoja na wazazi wake katika kijiji hicho. Walijitahidi kumsomesha, hatimaye Edson akasoma na kufikia kidato cha 4. Lakini Edson alikuwa na mahusiano na binti mmoja ambaye ana rangi ya chocolate, macho yake ya mduara, uso wake mpana uliopambwa na vidonti viwili vilivyo mashavuni mwake. Basi akitabasamu vinaonekana kwa uzuri sana. Aitwaye Margaret. Mahusiano ya Edson na Margaret yaliendelea kwa siri sana. Hakuna mtu alikuwa akiyafahamu tofauti ya wao wawili. Margaret pamoja na Edson waliishi kwa upendo, waliishi kwa kupendana. Siri ya Margaret ni siri ya Edson na siri ya Edson basi ni siri ya Margaret. Siku zilienda, siku zikasonga, hatimaye mtihani ukawadia. Walifanya mtihani kwa pamoja. Basi pale watakapomaliza huenda na kutiana moyo. Hatimaye matokeo yakafika. Kwa bahati nzuri Edson akafaulu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufaulu. Basi siku moja Margaret akiwa anaelekea zake kufuata maji, wakakutana na Edson nje, wakazungumza na kuelewana wakutane sehemu ambayo huwaga wanakutana kila siku. Margaret kwa vile alikuwa anampenda sana Edson, alifanya kazi zake haraka kwa lengo tu la kwenda kukutana na Edson. Siku hiyo ikafika, basi wakaenda kukutana. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana kwa Margaret, kwani taarifa alizopewa na Edson zilikuwa ni za kusikitisha sana, za kuumiza moyo wake. Kweli Edson unaondoka, na maana sitakuona tena. Pana Margaret, usiseme hivyo, nitarudi. Kaka ananichukua kwenda kukaa naye mjini, siwezi kukusahau Margaret. Maneno aliyoyatoa Edson kwa mrembo huyo kanaye kwa jina la Margaret. Basi wakaagana. Siku ya safari ikawadia. Siku hiyo Edson aliondoka bila kumwaga Margaret. Siku iliyofuata Margaret alishangaa, mbona siku imefika lakini hajaja kuniaga? Alifikiria kujiuliza. Ilimbidi aondoke na kwenda kumuuliza mama yake, lakini alipofika kwa bahati mbaya hakumkuta. Alikuta kufuli kwenye mlango. Ilimuuma sana Margaret. Kwa nini Edson aondoke bila kuniaga? Ina maana tulivyoongea tu siku ile na kuondoka, kwa nini hakuja kuniaga? Alijiuliza Margaret pasipokuwa na majibu yoyote. Margaret akachukua uamuzi wa kurudi nyumbani kwao kwa akiwa mnyonge, lakini alipokuwa njiani basi aliweza kukutana na mama yake Edson. Alimsalimia na kumuuliza, "Oh mwanangu, ndo natoka kumsindikiza, ameondoka muda sio mrefu." Margaret alikubali, lakini kwa shingo upande. Kwa hiyo mama anarudi lini? Sina uhakika kamili mwanangu, lakini atarudi tu, huko ndio kwao. Basi majibu yale yalimfariji na kuondoka zake kweli nyumbani kwao. Kakake Edson kwa vile alikuwa na uwezo kiasi, aliweza kumpeleka Edson nchini Oman kwa ajili ya kuendelea na elimu yake. Edson alipofika Oman, mara kwanza alikuwa ni mgeni. Alifikiria, mimi nitawezaje kusoma katika shule hii? Akiangalia waliopo wote ni wageni, hakuna anayemfahamu hata mmoja. Akikumbuka kule kwao ni kijijini alikotoka.
Kweli mimi Edson nilitoka kijijini, nawezaje kusoma katika shule hii ya watu matajiri kiasi hichi? Ni swali ambalo alijiuliza Edson. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndipo alivyozidi kuzoea. Na Edson kwa vile alikuwa anapenda sana mambo ya sanaa na alikuwa ni mpigaji mzuri sana, hivyo kwenye makasino na alikuwa akihudhuria. Edson alijichukulia umaarufu yake hiyo ya upigaji piano. Basi kila mtu sasa wadada wanaye kimahusiano, kutoka naye kimapenzi, kila namna ile Edson. Lakini Edson alionyesha kutowahitaji kwa sababu alikuwa akimpenda sana, hivyo hakujali. Walikuja wadada wa kila aina, maana pale katika shule yao Edson wanasoma wanafunzi wa mchanganyiko, yani kutoka nchi mbalimbali na wote ni matajiri. Vishawishi vya hapa na pale viliendelea na wasichana hao wengine wakibeti, tuseme tu hivyo, kwa lengo la kumpata Edson. Lakini Edson alikuwa hana muda nao wasichana hao. Kuna dada wawili, mmoja mwenye asili ya Kireno ajulikanaye kwa jina la Alia na mwingine ni Mturuki ajulikanaye kwa jina la Himji. Wawili hao walikuwa wakisoma katika chuo hicho alichokuwa akisoma Edson. Kwa vile kwao ni madoni, yani matajiri, kwa hiyo walikuwa wakishindana sana, ni nani atakayempata Edson. Huyu atakuja na zawadi hii na huyu naye atakuja na zawadi hii. Basi hatimaye likizo ikawadia. Likizo ilivyofika, Edson akarudi zake kwao, lakini alipofika kwao maisha yalibadilika. Maisha yakawa tofauti sana, maisha yakawa magumu. Ina maana hata ada ya kumrudisha tu Oman ikakosa, kwani alikuta kaka yake amefukuzwa kazi, hana kazi. Na kumbuka wazazi wake ni wakulima, ina maana hawakuwa na uwezo wa kuweza kumsomesha Edson ili aweze kuendelea masomo yake. Maisha ya Edson yalikuwa ni ya mawazo muda wote. Furaha ikatoweka. Akafikiria kwa maisha haya magumu, narudije mimi kusoma? Mpaka ilifikia wakati akawa anamkumbuka Alia kwa pesa alizokuwa akimpatia. Alikuwa akimkumbuka pia Himret kwa fedha alizokuwa akimpatia. Lakini kumbuka alikuwa na mchumba wake wa zamani ambaye ni Margaret. Ilimbidi amrudie Margaret na kurudisha upendo upya. Alienda kumwomba msamaha, hatimaye Margaret alimsamehe. Kwa vile Margaret alikuwa akimpenda sana Edson, hakuna namna, basi mahusiano yao yalirudi kama zamani. Akamsamehe kwa yale yote yaliyotokea na maisha mengine yakaendelea. Mawazo aliyokuwa nayo Edson ni vipi atafanya ili aweze kurudi shule, kwani akirudi tu shuleni basi atawashawishi wale wasichana waweze kumlipia pengine hata ada ili aweze kuendelea na masomo yake. Tatizo likaja hapo, atatoa wapi nauli? Akimwangalia kaka yake ndo kwanza akafukuzwa kazi, akipiga mahesabu kuhusu familia yao na wazazi wake, hawana uwezo wa kuweza kumsomesha Edson na pengine hata kumlipia hiyo tu nauli ya kumfikisha chuoni huko. Edson alipokuwa akiwa na mawazo mengi, basi huenda kwa Margaret na kupata faraja ya moyo, kwani hucheza, hupiga stori za hapa na pale na pengine usahau, japokuwa akili yake yote ilikuwa ikiwaza tu shule. Edson ikabidi avunje ukimya na kuongea na Margaret. Kwa vile Margaret babake alikuwa ni kiongozi wa kijiji, yani mwenyekiti, walikuwa na uwezo kiasi japo sio kiivo. Edson aliongea na Margaret na kumshawishi, basi Margaret akakubali. Margaret hakujali kitu chochote, hakujali kuhusu maisha yake, hivyo ikabidi Margaret aibe hela na kumpatia Edson ili aende kusoma nchini Oman. Pengine akifanikiwa basi ataweza kurudi nchini Tanzania na kumchukua na maisha mengine kuendelea. Zilikuwa ni akili za kitoto za Margaret. Alifanya hivyo, alimwibia baba yake pesa na kumpelekea Edson.
Edson hakukawia, asubuhi hiyo hiyo akapanda gari na kuondoka kuelekea zake mjini ili basi aweze kupanda gari na kuelekea zake shule. Huku nyuma maisha ya Margaret yakawa magumu, kwani babake alimbana sana Margaret aseme pesa amepeleka wapi, na hakuna mtu aliyejua kwamba ndani kuna pesa na hakuna uvamizi wote uliotokea. Kwa hiyo Margaret anajua pesa alipozipeleka. Babake alimbana Margaret. Margaret hakuwa na namna, ilibidi aseme ukweli. Kwa hiyo kipindi Margaret anaelekea zake gerezani, Edson anaelekea zake Oman. Yote kwa yote Margaret hakujali, kwani alikuwa anampenda sana Edson na kujua pengine atarudi basi aweze kumsaidia na maisha mengine basi yaendelee. Edson akikumbuka maisha ya nyumbani yalivyokuwa magumu na akiangalia shuleni basi anatongozwa na dada wenye hela. Akili yake inachanganyikiwa sana. Edson anabaki njia panda, afanye nini? Kwani akiangalia nyumbani maisha yaeleweki. Akiangalia huku pia sawa, anaweza akasoma ndio, lakini vipi kuhusu hawa dada? Hawakubali ili pengine aweze kwa shule aendelee au afanyeje? Aliendelea kujiuliza. Alimfikiria Alia, alimfikiria Himlet na alimfikiria Margaret pia, kwani kwa kipindi hicho alikuwa ajui kwamba Margaret kaelekea gerezani. Kipi kitakachoendelea kati ya Margaret? Atatoka? Na vipi kuhusu Edson? Atamkumbuka Margaret? Na je, atawakubali ili aweze kutimiza hitaji la moyo wake au hitaji la maisha yake? Basi hapo ndipo tulipofikia mwisho katika episode ya kwanza. Hebu tuendelee kuwa sote episode ya pili. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like na kuachia comment yako.